Mheshimiwa, sisi tuna matatizo katika ardhi hapa. Halmashauri haijatutekelezea sisi, ila tunashukuru tuna mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko vizuri, alitutatulia tatizo letu la ardhi, lakini upande wa halmashauri bado hawajatutekelezea tatizo letu, wanatuzungusha tu. Tatizo letu sisi tuna ugomvi na shule Al-Azhari katika viwanja, tulishakaa nao tukaweka sawa, lakini bado halmashauri manispaa wanatusumbua sisi. Tulikuwa tunaomba tutekelezewe jambo letu
Mna ugomvi upi sasa?
wa ardhi. Ilikuwa wao wamemilikishwa ardhi kinyume cha sheria.
Mkuu wa mkoa, hebu kafafanue hili hapo.
Mheshimiwa Rais, tatizo hili ni moja ya matatizo ambayo yameanza kushughulikiwa na ni matatizo ya miaka mingi tangu miaka ya 1900 mpaka leo. Tatizo hili ni kwamba
1900.
mpaka leo haya matatizo mengi sana.
1900.
900, yani tangu 1930, 940, ni matatizo mengi na ya muda mrefu. Sasa tunayo kamati ya utatuzi wa migogoro ya ardhi ya mkoa na ambayo sasa imeungana na ile ofisi ya ardhi ambayo ni ya kanda iliyohamishiwa hapa Singida, ya mkoa wa Singida. Tunataka tutatue matatizo yote na tuyaweke kwenye kumbukumbu. Tatizo hili ambalo wamelisema hawa ndugu zetu, kuna chuo ambacho kimejengwa cha Kiislamu katika eneo lao, na hawa ni ndugu ambao wengine wanasema wanaridhia kwamba ardhi ile ipewe chuo kile, na wengine bado hawajaridhika. Tayari halmashauri manispaa ilienda kupima ile ardhi ili tujue ina ukubwa gani na tuone nini hasa kilichotokea.
Kwa hiyo nataka mkae wote mlitatue, na wale kama walinyang'anywa ardhi yao, yoyote anayechukua ardhi ya mtu yoyote lazima alipe fidia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mlitatue hili na ninyi hamwezi mkashindwa. Kwa hiyo nina uhakika haliwezi likaenda tu siku siku hadi siku. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ukae na wanafamilia, ukae na viongozi wa BAKWATA, ukae DC na mkurugenzi na kadhalika, na mstahiki meya, mlitatue ili kusudi mstahiki meya asije akawa alitumia madaraka yake ya umea kuwazuia.